Mwenyekiti kamati ya bajeti.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasila ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya bajeti kuhusu utekelezaji ya bajeti ya mfuko wa Bunge fungu 42 kwa mwaka wa fedha 2021/22 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba taarifa yetu yote ingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge kama ambavyo imewasilishwa hivi asubuhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya bajeti namba 11 mwaka 2015, kamati ilikutana na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge, waziri wa fedha na mipango, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, mbunge aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Hassan Chande, mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, pamoja na katibu wa bunge Bi Nenelwa Mwihambi NDC, ili kupitia utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa bunge kwa mwaka wa fedha 2021/22 pamoja na kufanya mashauriano kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii inatoa mrejesho kwa bunge lako tukufu kuhusu utekelezaji wa bajeti na majukumu ya mfuko wa bunge hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022 pamoja na vipaumbele na masuala muhimu yanayopendekezwa katika mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mapitio ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwezesha ofisi ya bunge kutekeleza majukumu yake, kifungu cha 32 cha sheria ya uendeshaji wa bunge kama ilivyofanyia rejea mwaka 2015 kilianzisha mfuko wa bunge. Hivyo, mfuko wa bunge unatengewa fedha kwa ajili ya kugharamia mahitaji mbalimbali, ambapo asilimia 85 ya mahitaji hayo ya fedha hutumika kugharamia mikutano ya bunge pamoja na kamati, posho ya jimbo na usafiri wa wabunge, matibabu kwa wabunge, na sehemu inayobaki asilimia 15 hutumika kutekeleza shughuli za utawala, uendeshaji na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya bunge inatekeleza bajeti yake kwa kuzingatia sheria ya bajeti sura 439, sheria ya usimamizi wa fedha za umma sura 348 pamoja na mpango mkakati wa ofisi ya bunge, yani strategic plan ya 21/22 hadi 25/26 na mpango wa muda wa kati medium term expenditure framework wenye lengo la kuweka bayana mahitaji ya fedha za mfuko wa bunge kwa kuzingatia malengo yanayotarajiwa kutekelezwa katika vipindi husika vya makadirio hayo. Vile vile utekelezaji wa bajeti umezingatia malengo yanayotarajiwa kutekelezwa katika vipindi husika na makisio ya bajeti yamezingatia kuboresha na kutoa huduma mbalimbali kulingana na mahitaji halisi. Bajeti ya mfuko wa bunge iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 mfuko wa bunge uliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 124.8 sawa na ongezeko la asilimia 5.8 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2020/2021. Kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 23.2 ni fedha mshahara, shilingi bilioni 98.6 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 6.9 kwa ajili ya mpango wa maendeleo. Katika fedha za maendeleo, shilingi bilioni 5 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 1.9 ni fedha za nje. Aidha, mfuko wa bunge uliidhinishiwa kukusanya maduhuli ya kiasi cha shilingi milioni 124 na 2000. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022, fungu 42 lilikuwa limepokea jumla ya shilingi bilioni 80.6 sawa na asilimia 62.57 ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 5 ilikuwa ni mishahara, bilioni 6.8 ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi milioni 759.2 ilikuwa ni kwa upande wa maduhuli. Ofisi ya bunge iliweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 112 sawa na asilimia 90 ya lengo la kukusanya shilingi milioni 124. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya mfuko wa bunge kwa mwaka wa fedha 21/22 ni kama ilivyoonyeshwa katika taarifa yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa bunge umeweza kufanikisha uratibu na usimamizi wa uendeshaji mikutano mitatu ya bunge na mikutano minne ya kamati za bunge kama ifuatavyo: kuratibu kuulizwa kwa jumla ya maswali ya kawaida 388 na ya nyongeza 1052 yaliyoulizwa bungeni na kujibiwa na serikali; kuratibu jumla ya maswali 30 ya papo kwa hapo yanayoulizwa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kujibiwa; kupokea, kuhariri na kuwasilisha serikalini maswali 1242 ya wabunge kwa ajili ya kupatiwa majibu; kuratibu shughuli za miswada 9 na maazimio mawili ya kimataifa yanayotokana na kamati za kudumu za bunge yaliyojadiliwa na kupitishwa au kuridhiwa na bunge na kuwasilishwa serikalini kwa ajili ya utekelezaji; kuratibu shughuli za kamati ambazo zilifanya uchambuzi wa miswada ya sheria, sheria ndogo, taarifa za uwekezaji wa mitaji ya umma, taarifa za udhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, Taarifa za utendaji wa wizara na taasisi za serikali na ufuatiliaji wa utekelezaji wa afua za ukimwi. Kuratibu ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo mbalimbali 13 ya kamati 13 za kudumu za Bunge kama ilivyoelekezwa na kanuni za kudumu za Bunge. Aidha, mfuko wa Bunge iliwezesha ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyofanyika katika nchi ya DRC pamoja na Ethiopia. Kuchambua mwongozo wa maandalizi ya bajeti kwa mwaka fedha 2022/23 na kuwasilisha bungeni. Bunge kupitia kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti ilipitia na kutoa ushauri juu ya mapendekezo ya matumizi ya fedha za mkopo wa IMF ya shilingi 1.3 trilioni za Uviko 19 na kuwezesha Bunge kujadili bungeni taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka wa fedha 21/22, mapendekezo ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 22/23 na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 22/23. Kuwezesha ushiriki wa Bunge katika mikutano ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika medani za kimataifa mfuko wa Bunge umeweza kufanikisha mambo yafuatayo: kuratibu ushiriki wa Bunge la Tanzania katika mkutano mkuu wa 50 wa jukwaa la mabunge ya SADC uliofanyika Afrika Kusini, kuratibu ushiriki wa Mheshimiwa Spika, Katibu wa Bunge na wawakilishi wengine watano katika mikutano ya 143 na 144 ya Umoja wa Mabunge, yani IPU, na kuratibu ushiriki wa vikao vya kamati tendaji ya CPA kanda ya Afrika. Uratibu wa ofisi za viongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022, mfuko wa Bunge umeweza kufanikisha utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya ofisi ya Spika, ofisi ya Naibu Spika na ofisi ya Katibu wa Bunge na kuwezesha kusimamia uendeshaji shughuli zinazohusu ofisi ya Bunge kwa ujumla. Kutolewa kwa huduma za matibabu. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa Bunge fungu 42 umewezesha waheshimiwa wabunge na familia zao kupata huduma ya matibabu kupitia utaratibu wa bima ya afya. Aidha, mfuko wa Bunge umeendelea kuimarisha kituo cha afya cha Bunge kwa kununua vifaa tiba pamoja na madawa mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia waheshimiwa wabunge pamoja na watumishi. Ukarabati wa majengo ya ofisi pamoja na ujenzi wa makazi ya viongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022, mfuko wa Bunge fungu 42 umeweza kusimamia na kuratibu kazi za maendeleo zifuatazo: kuendelea na ukarabati wa majengo ya ofisi ambapo matengenezo mbalimbali yamefanyika katika kumbi za Bunge ifuatavyo: kuboresha muonekano wa ndani wa ukumbi wa Bunge na majengo ya Bunge, kufanya ukarabati katika ukumbi wa Msekwa ikiwa ni pamoja na kuweka zulia jipya, kukamilisha ujenzi wa ghorofa 5, kufanya maandalizi ya ujenzi wa nyumba za viongozi wa Bunge Dodoma ikiwa ni kuandaa michoro, kufanya makadirio ya gharama za ujenzi pamoja na taratibu za mpata mkandarasi, kuratibu na kusimamia mafunzo mbalimbali kwa wabunge na watumishi kupitia mradi wa kujengea uwezo Bunge LSP2 na mradi wa maboresho wa usimamizi wa fedha ambapo mafunzo kwa waheshimiwa wabunge pamoja na watumishi walitolewa katika maeneo mbalimbali. Utekelezaji wa majukumu mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022, mfuko wa Bunge umeweza kufanikisha utekelezaji wa majukumu mbalimbali kama inavyoonekana katika taarifa yetu. Maelezo ya makadirio ya bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23, mfuko wa Bunge unaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 132.7 sawa na ongezeko la asilimia 2.98 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 21/22. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 23.6 zimepangwa kwa ajili ya mishahara ya wabunge na watumishi, shilingi bilioni 103.6 zimepangwa kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 5.4 zimepangwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 4.7 ni fedha za ndani na shilingi milioni 700 ni fedha za nje. Aidha, hadi kufikia Juni 30, 2023, ofisi imepanga kukusanya maduhuli yenye jumla ya shilingi milioni 131.7. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla makadirio ya bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2022/23 yameongezeka kwa takriban shilingi bilioni 3.8. Ongezeko hilo limetokana na shughuli zifuatazo: ununuzi wa magari matatu ya viongozi wapya wa Bunge, mafunzo kwa waheshimiwa wa Bunge, kamati za Bunge na watumishi wa Bunge, kuboresha bima ya afya kwa wabunge kulingana na masharti ya mkataba, ushiriki katika michezo ya wabunge ya Afrika Mashariki kwa wabunge na watumishi nje ya nchi, na ushiriki katika mikutano ya kimataifa na vyama vya kibunge ambavyo bunge ni mwanachama, pamoja na kuimarishwa kwa shughuli za uendeshaji wa ofisi ya Bunge Dodoma, Dar es Salaam na Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati katika ulinganisho wa bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 21/22 na 22/23 umebaini kwamba fedha za mishahara zimeongezeka kwa asilimia 1.9, fedha za matumizi mengine zimeongezeka kwa asilimia 5 na fedha za maendeleo zimepungua kwa asilimia 23 kutokana na kupungua kwa fedha za wafadhili na kukamilika kwa baadhi ya miradi ya mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi ya bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23 yamezingatia mahitaji ya msingi ikiwemo mahitaji ya shughuli za Bunge kwa maana ya mikutano ya Bunge na kamati za Bunge na uendeshaji wa ofisi. Hivyo Fedha zimegawanywa katika mafungu makuu matatu ambayo ni programu 10 ambayo ni utawala na uendeshaji, programu 20 shughuli za bunge na programu 30 ofisi ya katibu wa bunge. Katika mwaka wa fedha 2022/2023 mfuko wa bunge unatarajia kutekeleza shughuli mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye taarifa ya kamati ukurasa wa 13 na ukurasa wa 14. Maoni na ushauri wa kamati. Ofisi za wabunge majimboni. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kusisitiza kuhusu suala la ujenzi wa ofisi za wabunge majimboni na kuziwekea thamani kwa utekelezaji wa majukumu yao kwa ufanisi pindi wanapokuwa majimboni. Aidha, kwa kuwa swala hili walikasimiwa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya utekelezaji wake, ni vyema bunge likapata mrejesho wa utekelezaji wa ujenzi wa ofisi hizi. Kuongeza eneo la bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ofisi ya bunge limezunguka na maeneo mengine ya serikali yakiwemo maghala, yaani warehouses, ni vyema sasa bunge likaona uwezekano wa kutafuta namna ya kuyamiliki maeneo haya kwa lengo la kupanua wigo wa maeneo yanayozunguka ofisi ya bunge. Hii itasaidia kuongeza ujenzi wa majengo mengine ya ofisi, eneo la maegesho ya magari ya viongozi pamoja na kuimarisha usalama. Ushiriki wa bunge kwenye vyama vya kibunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa bunge ni mwanachama wa vyama vya kibunge mbalimbali, kuna umuhimu wa kuongeza bajeti ya bunge ili kuliwezesha bunge kushiriki kikamilifu katika mkutano wa vyama hivyo. Michezo kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia kwamba wewe ni mwanamichezo na Mheshimiwa Spika pia ni mwanamichezo na bunge lako linashiriki mashindano mbalimbali ya michezo ya Afrika Mashariki, lakini tumeshuhudia waheshimiwa wabunge wakikosa maeneo ya kufanyia mazoezi. Hivyo ni wakati mwafaka kwa serikali kupitia mfuko wa bunge kutenga bajeti ili kufanikisha azma ya kujenga uwanja wa kufanyia mazoezi, yani sports arena. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nihitimishe kwa kushukuru wewe binafsi na kumshukuru pia Mheshimiwa Spika kwa kuongoza vyema mashauriano kati ya kamati ya bajeti na serikali. Pia naomba kumshukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge, waziri wa fedha na mipango, na Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, kwa ushirikiano wao kwa kamati. Aidha, kipekee nimshukuru Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, mbunge, aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kwa kushirikiana na kamati wakati wa majadiliano kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Omar Kigua, mbunge, makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti, kwa ushirikiano wake katika kuliongoza kamati. Vile vile napenda kuwashukuru waheshimiwa wajumbe wa kamati hii kwa umakini wao mkubwa katika kujadili na kutoa maoni na mapendekezo mbalimbali kuhusu bajeti ya mfuko wa bunge. Naomba majina yao yaingie kwenye taarifa rasmi za bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru ndugu Nenelo Mihambi NDC, katibu wa bunge, kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, napenda kuipongeza na kuishukuru sekretarieti ya kamati ikiongozwa na mkurugenzi wa idara ya bajeti ndugu Michael Kadebe kwa uratibu na kutoa ushauri wa kitaalamu ambao umesaidia kamati katika kukamilisha taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, naliomba bunge lako tukufu sasa lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya mfuko wa bunge fungu 42 kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kama ilivyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante.